The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Mjue Angel Duran, mwanamke anayedai kumiliki jua. Ni mtafiti na mwanaharakati wa wanawake. Sasa ana mpango wa kuanza kuwalipisha watumiaji wote wa nishati hiyo. Kama atafanikiwa mpango wake huo, basi atakuwa bilionea namba 1 duniani. Hii ni The Brain Food. Mimi ni Haji wa Kasim. Karibu.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Kwa mabilioni ya miaka na miaka iliyopita, hakuwahi kutokea mtu yeyote aliyefikiria namna ya kujipatia mapato kwa kumiliki sehemu ya juu ya anga. Mnamo Novemba 29, 2010, mtazamo huo ulibadilika kupitia mahojiano yaliyofanywa na Daily Mail. Alionekana mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 79, raia wa Hispania kutoka Galicia, mkoa ulioripotiwa kuwa na jua kali sana ulioko kwenye mpaka wa Uhispania na Ureno. Mwanamama huyo unaambiwa akadai kuwa yeye ndiye mmiliki halali wa jua na ana karatasi za uthibitisho. Hati hiyo iliyotolewa na ofisi ya mthibitishaji wa umiliki wa maeneo katika umma inamthibitisha na kumtangaza Bi Duran kuwa ndiye mmiliki halali wa jua. Nyota aina ya G2 iliyoko katika mfumo wa jua iko katika umbali wa wastani wa kilomita milioni 1496,000 kutoka duniani. Angel Duran amesema kwamba sasa jua ni mali yake baada ya mwili wa mbinguni kusajiliwa kwa jina lake. Pia anadai kuwa yeye siyo mjinga, anajua sheria na ana haki ya kufanya hivyo. Na hii ni kutokana na makubaliano ya kimataifa yanayosema kwamba hakuna nchi inayomiliki sayari au nyota, lakini sheria hiyo haijasema chochote juu ya watu binafsi. Ameona ni kama fursa nzuri kwake. Kwa kuwa mmiliki halali wa jua, Bi Duran aliambia jarida la mtandao la kila siku kwamba alichukua hatua hiyo mnamo Septemba 2010 baada ya kusoma juu ya Richard Garriott, raia wa Marekani ambaye alikuwa amejisajili kama mmiliki wa mwezi na sayari nyingine nyingi katika mfumo wetu wa jua. Na ndio maana yeye akaamua uamuzi huo kabla ya mtu mwingine kuwahi umiliki huo. Je, Angel Duran anayedai kumiliki jua ni nani? Hebu tuyaangazie maisha yake, alafu baadaye nitakupa chanzo cha mwanamama huyo kuibuka na kudai kuwa yeye ndiye mmiliki halali wa jua. Maria Angel Duran amezaliwa Novemba 30 mwaka 1942 akiwa ni sehemu ya kizazi cha kwanza cha familia moja kutoka katika jiji la Madrid. Baba yake alikuwa mhandisi wa viwanda aliyezaliwa kaskazini mwa jiji hilo, na mama yake alikuwa mzaliwa wa jiji la Granja Ildefonso. Angel Duran ni wa kwanza kuzaliwa katika watoto 6 wa familia hiyo. Makuzi yake yote aliishi jijini Madrid. Duran alisoma shule ya msingi na sekondari katika jiji la Madrid, ambapo mapema akiwa na umri wa miaka 16 alionyesha kuwa ni mtoto mwenye kipaji cha sayansi ya siasa, wakati ambao wanawake wengi wa vyuo vikuu walikuwa wakimbagua kwa sababu ya udogo wa umri wake. Kwani wakati huo alikuwa mwanafunzi wa sekondari, lakini alipendelea sana kujifunza na wanafunzi wa vyuoni waliomzidi kiumri na kielimu. Na alipomaliza elimu yake ya sekondari, alijiunga na masomo ya chuo kikuu cha Madrid. Mnamo mwaka 1964 alihitimu katika sayansi ya siasa na uchumi na kutunukiwa PhD. Na mnamo mwaka 1971 alihitimu masomo yake ya nadharia ya udaktari na masuala ya kazi za wanawake katika chuo kikuu cha Complutense. Baada ya udaktari alijiunga na chuo kikuu cha Michigan cha utafiti wa jamii juu ya ruzuku, na hapo ndipo alipobobea kwenye masuala ya usawa wa kijinsia katika jamii. Angel Duran, pamoja na kuendelea na harakati zake za kusoma, ili kuwa profesa mkubwa wa masuala ya utafiti, lakini mapema mwaka 1969 alifunga ndoa akiwa na umri wa miaka 24, Ambapo katika ndoa hiyo wamebahatika kupata watoto wanne. Kwa hiyo pamoja na kuolewa akiwa anasoma, lakini haikuwa kikwazo kwake. Basi unaambiwa Angel Duran alikuwa mwanamke wa kwanza kupata uwenyekiti wa saikolojia nchini Uhispania tangu mwaka 1982, na alifanikiwa kuwa mmoja wa watafiti wa kwanza mwanamke ambaye alifanya kazi na mtazamo wa kike katika ulimwengu wa masomo nchini humo. Baada ya hapo, mnamo mwaka 1979 alikuwa mwanzilishi na mkurugenzi wa semina ya mafunzo ya wanawake wa chuo kikuu cha Autonomous cha Madrid, ambayo ndiyo taasisi ya kwanza ya chuo kikuu cha masomo ya wanawake iliyoundwa nchini Uhispania. Mnamo mwaka 2002 alipokea tuzo ya kitaifa juu ya utafiti wa sayansi ya uchumi na sheria. Kisha Duran amekuwa profesa wa saikolojia katika vyuo vikuu vya Autonomous na Complutense vya Madrid kuanzia mwaka 1987 hadi kustaafu kwake mwaka 2012, ambapo mwaka 1981 alifundisha na kufanya utafiti katika chuo kikuu cha Michigan na chuo kikuu cha Rio de Janeiro. Mnamo mwaka 1998 alifundisha chuo kikuu cha Cambridge na mnamo mwaka 1997 alifundisha chuo kikuu cha Washington pamoja na taasisi ya Ulaya ya Florence. Je, maisha yake yanahusiana vipi na maamuzi ya kuamua kumiliki jua? Unaweza ukawaza na kujiuliza, lakini usipate jibu, hasa unapomtazama mwanamama Angel Duran kwa uamuzi wake wa kumiliki jua. Uthubutu na ujasiri aliutoa wapi? Kibongobongo bila shaka angeenda kupimwa akili, halafu mambo mengine yangeendelea. Kwa sababu kwa ufahamu wa kawaida jua si kitu cha kawaida, binadamu yeyote anaweza kulifikia na kuishi huko au kulimiliki. Pia kwa imani za watu katika upande wa dini ya Wakristo na Waislamu, wanaamini kuwa jua linamilikiwa na Mungu, ingawa sayansi haiamini hilo. Hapa ndipo mimi binafsi nilipowaza na kupata jibu kuwa baadhi ya maisha aliyoyapitia juu ya kufanya kazi ya usawa wanawake kwa muda mrefu bila malipo huenda ikawa ndiyo sababu ya kumiliki jua. Hii ndiyo njia pekee itakayomfanya awe tajiri mkubwa wa kike duniani na kuweka usawa wa kiuchumi kati ya wanawake na wanaume. Duran ni mtaalamu katika kuchambua thamani ya kazi zisizo na malipo katika uchumi unaoendelea, na amewahi kuibua hoja kuwa kiwango kikubwa cha elimu katika ustawi wa jamii kinachangiwa na wanawake, lakini nguvu yao haionekani. Kutokana na hilo, Angel Duran aliamua kuanzisha tasnia ya utafiti juu ya kazi isiyo na malipo katika uchumi wa Uhispania ambayo iliwalenga zaidi wanawake. Wanawake ambao kwa asilimia kubwa wanaofanya kazi isiyo na malipo. Katika utafiti wake huo, alibaini kwamba wanawake wa Uhispania ni wale wanawake ambao hutumia wakati mwingi kwenye kazi isiyo na malipo na asilimia ndogo tu ndiyo hufanya kazi zenye malipo katika bara la Ulaya. Hii inapelekea kuanguka katika wigo wa saikolojia ya kiuchumi, hususani katika thamani ya kazi isiyo na malipo inayopelekea wanawake kushindwa gharama za matibabu wakati wa ugonjwa, matunzo ya mwili kama wanawake kwenye hitaji la mtazamo na nafasi ya mwanamke ulimwenguni, kutegemeana kati ya maisha binafsi na ya umma, pamoja na hali ya mapato madogo katika vikundi vya kijamii. Pia katika utafiti huo aligundua kuwa majukumu ya mama wa nyumbani ndiyo injini katika uchumi wa dunia. Kulingana na mahesabu ya utafiti wake, katika miaka ya kwanza karne ya 21 nchini Uhispania, wanaume walifanya 70% ya kazi za kulipwa, huku wanawake walionekana wakifanya kazi kwa 30% tu. Lakini wanawake hao hao walifanya kazi za nyumbani kwa 79%, wakati ikiwa wanaume ni 21% tu ya kazi za nyumbani. Mnamo mwaka 2008, Duran aliibuka na jibu kwamba wanawake hufanya kazi zaidi ya wanaume kwa sababu wastani wa kazi kwa wanaume wa Uhispania ukiondoa likizo ni saa 56 na dakika 7 katika wiki moja. Hiyo ni takwimu ya Uhispania, ndugu yangu, usije ukachanganya na ya kibongobongo.
Basi unaambiwa mnamo mwaka 2010, kutokana na utafiti wake, alikadiria kwamba kazi isiyo na malipo inayofanywa na wanawake inachangia 53% ya pato la taifa la Uhispania. Mnamo mwaka 2012, Duran alisema kwamba amewaweka wanawake kipaumbele kwa sababu wanawake kwa ujumla hubeba jukumu la watoto wao, wagonjwa na wazee. Kwa hiyo mafanikio yao hayaonekani moja kwa moja katika jamii. Ndio maana anapambana kuhakikisha wanawake wanakuwa na mchango sawa katika uchumi wa dunia. Hapo nadhani umepata jibu la kwa nini Angel Duran aliamua kuja na wazo la kumiliki jua, tena kisheria kabisa. Kweli mwanamke huyu hataki masihara kabisa. Amemzidi kimawazo hata genius na bilionea wa dunia, mchawi wa teknolojia. Hapa namzungumzia Elon Musk, ambaye kila siku anawaza kugundua teknolojia mpya, lakini hajawahi kuwaza kumiliki jua kama mwanamama huyu. Hebu fikiria jua lilivyo muhimu katika mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Ili mvua inyeshe inahitaji uwepo wa jua. Ili viumbe vikue, kuanzia binadamu, wanyama, mimea na vinginevyo, vyote vinahitaji mwanga wa jua. Hebu angalia jinsi akili ya Bi Duran, unaambiwa amekuja na mpango wake wa kutaka kuwalipisha watumiaji wote wa nishati ya jua. Sasa unafikiri atapona nani duniani ambaye hatumii nishati hii ya jua? Huyu uwezo wake wa kufikiri umemzidi hata Adolf Hitler aliyekuwa bwana mipango mkubwa wa vita vya kidunia. Nadhani unalikumbuka balaa lake. Kama hukuwahi kumjua, basi ndugu yangu, Hitler alikuwa ni balaa jingine. Nadhani angepata akili ya kufikiria kama mwanamama huyu. Kwa akili ya Hitler, siku moja angepata wazo la kupindua dunia. Cha kushukuru Mungu hakupi vyote bwana. Hiyo ndiyo salama yetu. Nadhani utakuwa unajiuliza, pamoja na yote hayo, je, ni lipi lengo lake kubwa mwanamama huyu Angel Duran kumiliki jua? Duran anasema kwamba lengo lake la kumiliki jua ni kutaka kujipatia kipato, na ndiyo maana anataka kumlipisha kila mtu anayetumia jua hilo. Halafu mapato yake ataanza kuyagawa. Atatoa nusu ya mapato yake kuipa serikali ya Uhispania. 20% ataipeleka kwenye mfuko wa pensheni wa taifa. Pia atatoa 10% nyingine ataipeleka kwenye utafiti. Atatumia 10% nyingine kumaliza njaa duniani kote, na 10% iliyobaki ni kwa ajili yake mwenyewe. Duran kisha akasema kuwa ni wakati wa kuanza kufanya mambo kwa njia sahihi. Ikiwa kuna wazo la jinsi ya kutoa mapato na kuboresha uchumi na ustawi wa watu, kwa nini usifanye hivyo ikiwa una uwezo? Hili ni swali ambalo amekuwa akiuliza muda wote. Pia ni swali ambalo inabidi ujiulize hata wewe mwenyewe. Je, hivi ulishawahi kufikiria kufanya kitu ambacho kitawanufaisha watu dunia nzima? Sasa hayo ndiyo mawazo na akili ya mwanamama Duran ya kutaka kumiliki jua na kutoza kiasi cha pesa kwa watumiaji wote. Ingawa mpaka sasa anafikiria namna ya kufanikisha njia hiyo ya kukusanya malipo kwa watumiaji wa jua, lakini sio wadada wa siku hizi bwana. Watawaza ndumba ili amshike na kumweka kiganjani mtoto wa mama mkwe wake. Sababu kubwa ukiuliza utasikia asiwe na kauli, ninapotaka jambo langu na basi atekeleze. Na kweli bwana, watoto wa mama mkwe siku hizi mbona wanakoma? Kila wiki atoe pesa za sare za vijora, ukiwa huna hapakaliki. Siku hizi hayo ndio maisha ya mjini bwana. Kwa taarifa yako, usishangae vijana wengi wakiwa wanakonda. Maisha ya mjini wanakonda kwa mengi bwana. Maisha ya sasa utafutaji umekuwa mgumu na watu wanazidi kuwaza nje ya boksi. Siku usishangae akatokea mtu na vithibitisho vyake akadai nchi ni ya kwake, halafu wananchi wote ni wapangaji, na akakusanya kodi kwa kila mmoja. Hata hivyo inafurahisha, lakini huo ndio ukweli bwana. Nadhani ninyi wenyewe mmekuwa mashuhuda namna watu wanavyotapeliwa ardhi, nyumba na mali zao. Duran baada ya kuona kuna maeneo ambayo Hajafikiriwa kumilikiwa na watu, basi akaona ngoja nijikatie sehemu ya mbinguni mapema ikawa mali yangu. Na tayari kuna mmiliki wa mwezi na jua, tusubiri tuone mbele ya safari. Hata bahari siku moja anaweza akatokea mtu na kusema yeye ndiye mmiliki. Tukiachana na hilo, hebu tuangalie maisha yake ya sasa. Mwanamama Maria Angel Duran anayedai kumiliki jua. Angel Duran maisha yake ya sasa yamekumbwa na shida kubwa ya kiafya, na hii ni kutokana na kusumbuliwa na saratani ya matiti, ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua kwa miaka mingi sasa tangu alipogunduliwa kuwa na ugonjwa huo mwishoni mwa miaka ya 1990. Aliamua kujifanyia uchunguzi mwenyewe, ambapo alipata njia ya kutuliza hofu ili kusongesha maisha. Mnamo mwaka 2003, Duran alichapisha kitabu cha picha kuhusu ugonjwa wa saratani kilichoelezea namna ya kuishi ukiwa na changamoto ya ugonjwa huo. Kutokana na uzoefu wake wa miaka 6 ya mapambano dhidi ya hofu ya saratani. Baada ya hapo pia alishiriki kuanzisha taasisi ya AMIT iliyohusika kuchunguza hali za wanawake katika uwanja wa kijinsia, pamoja na kufanya utafiti juu ya mitazamo mbalimbali ya kijinsia. Mnamo mwaka 1981 alifanikiwa kuchapisha kitabu cha Autobiographical kinachotambuliwa na kutumika kama msingi wa elimu bora katika jamii, hasa ukizingatia kilikuwa kitabu ambacho kinatoa mchango muhimu wa taarifa na uelewa mzuri wa hali ya wagonjwa wa saratani. Unaambiwa siku zote huwa binadamu wana akili nyingi sana. Ukitaka kuamini hilo, subiri wakati wa shida, alafu utakumbuka maneno yangu. Hebu fikiria, hivi ni nani aliyemfundisha binadamu kuwa chumvi nayo ni mboga na unaweza ukala ukatosheka? Hivi ni nani aliyemfundisha mtu kuwa chawa wa mtu mwingine? Maisha ya sasa, cha kushangaza ndugu yangu, wanaofanya kazi ya uchawa wanaishi maisha mazuri sana, tena kuliko hata msomi mwenye degree na PhD zake. Tena utakuta mtu msomi anaishia kuuza karanga na kahawa mtaani. Hapo ndipo utakapoamini kuwa binadamu ana akili nyingi sana na anatumia chache kati ya nyingi alizonazo. Kwa uchache wa kufikiria utamuona mzungu mchawi au sio mtu wa kawaida, kumbe binadamu kama mimi na wewe. Hebu fikiria wazee wa zamani walivyokuwa wanapata shida. Ukitaka kumsalimia ndugu yako au kutoa taarifa, lazima ufunge safari ndugu yangu. Mimi ni Haji wa Kasim, mwalimu wa Kiafrika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.